Wetu na Baba yetu, tunakuinua, tunakutukuza Mfalme kwa ajili ya neema yako uliyotupa hata jioni na majira haya. Bwana, tumekusanyika kukuabudu, kukutukuza. Ajili ya Bwana neno lako ambalo umesema, neno lako halitakurudia bure, litatimiza mapenzi yako. Neno lako Bwana likaachilie uponyaji, neno lako Bwana likauishe kwa jina la Yesu Kristo. Neno lako likae mbegu njema, ikazae maradufu kwa utukufu wa jina lako. Tunaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu ni kuto kuogopa, fear not, usiogope. Watu wa Mungu ambao wamepewa kazi ya kufanya kutoka mbinguni, neno ambalo wamepewa na Mungu. Biblia inasema usiogope, maana Mungu atakupigania. Watu ambao hawana hofu ndani yao ni watu ambao wana neno la Mungu ndani yao. Kwa hiyo hakuna kitu cha kuwatisha. Tutakwenda kuangalia kitabu cha Nehemia, mtumishi wa Mungu ambaye alipatwa na uchungu aliposikia kwamba ukuta Yerusalemu umebomolewa, naye akatoka akaenda kujenga. Alipoenda kujenga akakutana na vita vikubwa, lakini Biblia inaonyesha ya kuwa nakiri kabisa kwa Mungu wetu atatupigania. Akakiri, akawapa ujasiri watumishi wake ya kuwa tusiogope. Naam, alipofika wakati mwingine kuna watu walimwogopesha ili atende dhambi ya woga. Nikwambie tu mpendwa, woga ni dhambi. Biblia inasema na wote waoga watatupwa katika tanuru lile la moto liwakalo. Tusome Biblia kidogo katika kitabu cha Nehemia sura ya 6 mstari wa 10. Kitabu cha Nehemia sura ya 6 mstari wa 10, Biblia inasema, nikaingia nyumbani kwa Shemaya mwana wa Delaya mwana wa Mehetabeli aliyekuwa amefungwa, naye akasema, tukutane nyumbani mwa Mungu ndani ya hekalu, tukafunge milango ya hekalu, kwa maana watakuja kukuua. Naam, wakati wa usiku watakuja kukuua. Angalia mstari wa 11 Nehemia anavyosema, nami nikasema, je, mtu kama mimi nikimbie? Hili ni neno la ujasiri. Anasema, nami nikasema, je, mtu kama mimi nikimbie? Naye ni nani akiwa kama nilivyo mimi atakayeingia hekaluni ili kuponya maisha yake? Sitaingia. Nikatambua na tazama, siye Mungu aliyemtuma, lakini amefanya unabii huu kinyume changu. Nao Tobia na Sanbalati ndio waliomwajiri. Kwa sababu hii aliajiriwa ili mimi niogope, nikafanye hivyo na kutenda dhambi, kisha wao wawe nazo habari mbaya, ili wanishtumie. Wakumbuke, e Mungu wangu, Tobia na Sanbalati sana hayo matendo yao, na yule nabii mkeo Noadi, na hao manabii waliosalia waliotaka kuniogofya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, Nehemia alipokuwa akipigana vita ili kujenga mji wa Yerusalemu, ili kuifanya kazi ya Mungu, Biblia inasema kulikuwa na watu ambao walighadhabika, kwa nini anafanya kazi ya Mungu? Wakamjengea fitina, wakamtengenezea mazingira ili aogope, awe na roho ya woga, na kwa jinsi hiyo wapate taarifa zake mbaya za uoga, wamkamate. Adui kitu cha kwanza anachotaka kumaliza, anapandikiza roho ya woga. Kinyume cha roho ya woga ni imani. Mtumishi wa Mungu Nehemia akiwa na imani anasema, je, mtu kama mimi, hili ni neno la ujasiri, anasema, je, mtu kama mimi niogope niingie nyumbani ili kuponya maisha yangu kwa ajili ya kuogopa watu fulani? Nehemia anasema maneno haya akiwa na ujasiri kwa Mungu wake aliyemtuma akafanye kazi, ndiye amempa roho ya ujasiri ili kuifanya kazi ya Mungu. Wapendwa, unapoifanya kazi ya Mungu usitishwe na vitisho vya watu, usiogopeshwe na maneno ya watu. Woga ni dhambi. Watu wengi wamekuwa wakitishwa, wakiogopeshwa na maneno ya adui, wamekimbia na adui amepata walali wa kuwakamata na kuwapiga. Lakini neno la leo linatuambia usiogope, fear not. Mungu wetu ni mkuu kuliko hao maadui. Lakini tunaona Nehemia akaendelea akifanya kazi.
Kazi ya Mungu na jina la Mungu likatukuzwa. Tuone tena kitabu kile kwa habari ya woga. Usiogope mpendwa, unayemwamini Mungu usiogope kitu chochote. Hakuna kitu cha kutisha Mungu. Wakati mwingine anasema heri muogope yule anayeua vyote, mwili na roho, usimwogope yule anayeua mwili.